Tabora, karibu Toronto.
Upungufu wa vyumba vya kujifungulia akina mama wa vijiji viwili vya Songa Mbele na Kombe kata ya Usinge wilaya ya Kaliua mkoani Tabora umetajwa kuwa unaweza kusababishwa magonjwa ya milipuko na vifo kwa mama na mtoto kutokana na kutegemea chumba kimoja kilichopo katika zahanati ya Kombe na kupelekea kuwa na msongamano mkubwa wakati wa kusubiri huduma. Pili Yasini na Regina Magoma ni miongoni mwa akina mama ambao hapa wanapaza sauti kuomba msaada wa kuongezewa wakunga na vyumba vya kujifungulia kwa kile kinachoeleza kuwa wapo baadhi ya wajawazito wanalazimika kujifungulia nje ya kituo bila kuwepo kwa mkunga, jambo ambalo linawatia hofu zaidi akina mama hawa.
Chumba cha kuzalia ni kimoja, mnazaa hata watu watatu, kitanda kimoja mnazalia hata watu wanne hata watano, malazi ni mengi. Unataka huduma nzuri unaenda Kaliua, na kutoka hapa hadi Kaliua ni hela nyingi. Kwa pikipiki ni 20,000. Watuongezee majengo, watuongezee majumba ya kwa tunazalia, watuongezee madokta, watuongezee manesi.
Ukifika pale unaweza ukakuta watu wengi na una mgonjwa au mjamzito ana uchungu, mkiingia hata wawili watatu, wengine inalazimisha walale chini. Kwa kweli na penyewe nilikuwa naiomba serikali tuongezee jengo la wagonjwa au wazazi yani.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Kombe Agustino Chambo anakiri mahitaji ya huduma ya mama na mtoto katika eneo lake ni makubwa kutokana na uwepo wa zaidi ya kaya 2000 zinazotegemea kupata huduma kutoka kwa mkunga mmoja wa kujitolea.
Tuna kaya 2250 ambazo zinategemea zahanati hii. Kwa hiyo tuna shida kubwa. Lakini pili, hatuna wahudumu wa afya. Aliyopo ni mmoja, mwingine ni wa kujitolea tu.
Johni Nzwali ni mkunga wa kujitolea. Hapa anaeleza namna kazi hii inavyomwelemea na kuiomba serikali kumwangalia kwa jicho la tatu ili aweze kupatiwa ajira ya kudumu.
Kwanza nataka moyo kujituma kuwasaidia Watanzania wenzangu. Mimi nijisimamia kadi ya uwezo wangu. Sasa uwezo wangu nataka nitumie kama faida ya wote. Mama Samia tunamuomba sasa na sisi wahudumu wa kujitolea tupate angalau chochote kusudi tu tupate moyo wa kujituma zaidi au ajira moja kwa moja.
Diwani wa kata ya Usinge yenye vijiji vinne Titus Kavula anapokea tatizo hili na kuthibitisha kuwa linafanyiwa kazi na halmashauri ya wilaya ya Kaliua.
Katika zahanati ya kijiji cha Kombe ni kweli tuna uhaba wa vyumba vya kuzalia na mikakati ipo, wananchi wamejipanga kwa ajili ya kujitolea, lakini mimi kama mwakilishi wa wananchi nimeshatoa taarifa na nimeshasimamia zoezi hili, na mikakati iliyopo sasa ni kuangalia halmashauri kwenye bajeti hii kuhakikisha kwamba sasa zahanati ya Kombe tunaisapoti, tutasapoti nguvu za wananchi kuhakikisha kwamba sasa wanapata vyumba vya kuzalia vya kutosha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.